Taifa, Chama cha Mapinduzi CCM hatimaye kimetangaza rasmi ratiba ya kuanza kwa zoezi la uchukuaji fomu za kugombea nafasi katika ngazi mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2015. Kwa upande wa nafasi ya urais, fomu hizo zitaanza kuchukuliwa Juni 3 mwaka huu na kurudishwa Julai 2. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Joyce Mwakalinga ambayo inasomwa studio.
Wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watachukua fomu tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2015 na kuanzia tarehe 3 mwezi wa 6 na kuzirudisha mwisho tarehe 2 mwezi wa 7 saa 10 jioni.
Ratiba hiyo inatolewa kukiwa na mabadiliko ya idadi ya wadhamini, ambapo kwa sasa kwa nafasi ya rais watatakiwa wadhamini 450 badala ya 250 kama ilivyokuwa awali, kutoka katika mikoa 15 kwa upande wa Tanzania bara na kwa upande wa Zanzibar wadhamini 250.
Na katika hiyo mikoa 15, mikoa mitatu, walau mikoa mitatu itoke Zanzibar na mmoja utoke either Unguja au Pemba. Kwa hiyo mtu anaweza akachagua.
Kwa mujibu wa katibu wa itikadi na uenezi Nape Nnauye, mabadiliko hayo yametokana na ongezeko la mikoa na idadi ya wanachama. Kwa upande wa ubunge, fomu hizo zitaanza kuchukuliwa Julai 17 na kurudishwa Julai 19 mwaka huu, na za udiwani zikitarajiwa kuanza kuchukuliwa Julai 15 mpaka Julai 19 wanapotakiwa kuzirudisha. Aidha, vikao vya uchujaji wagombea vitafanyika Julai 8 mwaka huu kwa kamati ya usalama na maadili, kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa Julai 9, halmashauri kuu ya taifa ambayo ndiyo itafanya kikao cha uteuzi wa mgombea wa urais wa Zanzibar itakuwa Julai 10 na mkutano mkuu ukitarajiwa kufanyika Julai 11 na 12. Baadhi ya masharti ya wagombea ni pamoja na wajumbe wote wa mkutano mkuu kutoa dhamini wagombea wa urais.